Tumeambiwa kwamba hatutakii tukate, na wakija tumekata hivyo wanachukua. Ndio changamoto za serikali, watuambie ipi ambayo tukiwi tukifanye. Ila leo wanatuambia kwamba madamu ile mifuko hata kama ikiwa laini, hata kama ina nembo, haina kiwango, itachukuliwa. Sasa tunashtushwa kwa sababu mzalishaji anafahamika na sisi tunavyonunua tunalipa na kodi, na sisi tunazo za manunuzi ya huyo mzigo.
Wenye makosa ni NEMC kwa sababu kuna mifuko ambayo walituambia inaruhusiwa yenye nembo na tayari tumeshatengeneza na tumeshavikatakata. Naambiwa hivi mifuko ya plastiki haitakiwi, wakati sisi tumechukua mikopo. Hiyo mikopo tutalipa na nini? Tunaomba serikali mtusaidie, mtuache, mtupe siku ili tumalizie biashara zetu.
Hii taarifa tumeona sisi tunayumbishwa, hatujui kwamba tufate nini. Mwanzoni tumefuata tamko la NEMC au maelekezo ya NEMC, na sasa tunatakiwa tufate maelekezo ya mkuu wa mkoa ambayo sasa yatatupelekea kwenye umasikini wa kutosha, kwa kuwa hizi bidhaa zote unazoziona hawa wafanyabiashara wa mifuko wengi sana wameenda kwenye mikopo. Leo hatujatendewa haki sisi wafanyabiashara wa huku chini, tunaadhibiwa katika eneo ambalo hatukuwa na ujuzi wa kisheria katika mambo ya mazingira. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunamuomba na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunampenda na tunamheshimu. Kwenye hili tunaomba atuongezee muda atakaoona unafaa kulingana na kama unavyoona hili duka lilivyojaa na maduka mengine yamejaa kama hivi, lakini kwa kusema Jumatatu tuitekeleze hiyo sheria atatuletea matatizo makubwa sana. Hatuko tayari kabisa kugombana na serikali yetu, tunaipenda na tunaamini ni sikivu.
Naitwa Hassan Nambumba, ni mfanyabiashara wa vifungashio. Tumeshtushwa na taarifa za serikali kwamba mifuko ya plastiki mwisho Jumatatu. Kulingana na hali jinsi ilivyo, tumepata maelekezo jana, NEMC walikuja wakatuelekeza mifuko ambayo inayotakiwa na isiyotakiwa. Lakini hao NEMC humu ndani kupita sio mara ya kwanza. Washapita sana humu ndani na wakisema kwamba mifuko ambayo ina nembo yenyewe haina shaka. Na sisi tukaingia kwenye kuinunua ile mifuko. Ila leo wanatuambia kwamba madamu ile mifuko hata kama ikiwa laini, hata kama ina nembo, haina kiwango, itachukuliwa. Sasa tunashtushwa kwa sababu mzalishaji anafahamika na sisi tunavyonunua tunalipa na kodi, na sisi tunazo za manunuzi ya huyo mzigo. Unaona bwana? Kwa mfano nataka nitoe nieleze kwa vitu kwa vitendo. Mfuko kama huu ambao tunaambia ina nembo. Unaona inaonekana. Una nembo, tunaweka dukani. Kuna nembo nyingine inakuwa nyeupe, unaweza ukapata shida kuona kidogo. Unaona? Una nembo na mifuko inapishana. Huu mfuko mgumu una matumizi yake na mfuko laini nao una matumizi yake. Na kila mfuko nataka kuonyesha hapa yote ina nembo. Unafahamu eh? Lakini jana umetuambia kwamba mifuko hii haitakiwi kwamba eti tukate sisi tuwauzie watumiaji. Tunatakiwa tuuze lola kama hivi. Lakini ukiangalia kwa mjasiriamali eneo za karanga, ananunua kilo moja ya karanga alafu akakarange auze, anakuja hapa ananunua hizi, anafunga karanga zake za 200, anakaa sehemu anauza, anapata hela ugali. Sasa leo ukimwambia anunue lola lenye kilo 2.85 linakaribia shilingi 27,000. Na maana sio mjasiriamali, sio mkangaji tena karanga tena. Na maana ni mtaji mkubwa. Alafu bado kwamba akilinunua ili akakatishe, akabane, awe na mashine ya sila. Mashine ya sila maana kwa mtu mwenyewe mjasiriamali inaweza kumpa shida kidogo. Hapa nilikuwa nayo. Kwa hiyo unalazimisha awe na mashine kama hizi. Hii dukani 80,000. Kwa hiyo mtu wa chini utampa wakati mgumu sana. Unaona, huu mfuko una nembo. Yote tunaweka na mifuko na nembo. Kila tunaweka mfuko hapa una nembo, lakini jana tumeambiwa kwamba yote hii haitakiwi. Na sisi tunataka tuuze lola tu, tusiuze mifuko. Shaka yetu hapa, mzigo tunao mkubwa na sisi ni wahanga, tumetoka kule Kariakoo kupisha ujenzi, tumekuja huku. Tumekuja huku kwa shida sana. Ilifika mahala tunakuja na hela ya kurudia. Yaani maana biashara inakuwa ngumu. Mpaka sasa hivi tunaanza kuimarika. Lakini cha ajabu tunataka kusimamia sasa, tunaambiwa hii haitakiwi na mali itaifishwe. Changamoto, tunaomba serikali ituangalie kwa jicho lingine la pili. Kwa maana tunasomesha, tumekopa mikopo, mali kama hizi maanake inakuwa ni changamoto kwa kweli. Ndio hilo. Labda kama kuna la nyongeza mwanzo mkaniuliza. Lakini mifuko tunauza ina nembo. Hizi lolo zote zina nembo. Hii lolo ina nembo, ile ina nembo. Hizi zote unazoona zina nembo. Unaona? Na hii ni mifuko ya viriba haina shida. La jana ametuambia hii kweli haina shida, ya takataka haina shida, ya dustbin kama hii haina shida. Na ndio tunauza. Unifahamu vizuri. Lakini sasa changamoto iliyopo, lola ya EPP yenyewe lola yake inakuja kama kilo 20 na jana tulipokuwa kwenye kikao pale juu, watu wa mazingira mmoja anasema kwamba anatamani wale wa viwanda watengeneze vidogo vidogo, yani vilola vidogo vidogo. Yani ni changamoto kweli.
Na inaonyesha kwamba wanakuja kutueleza, lakini hata vile labda mwingine hii tunauza shilingi 1500, ambaye mtu akinunua iliki kilo 1 anafunga naye anatembeza madukani anauza. Kila mfuko na matumizi yake. Na lola la hili kilo 20 ina maana karibu 150,000, 180,000. Kwa mjasiriamali bado nambana. Sasa sisi hapa tunauza mifuko kulingana na, yani kwanza tunachukua kiwandani kama maajenti tunaleta hapa, afu tunauza, tunakatakata size. Kwa mfano kama hii ni size, ni lola la nchi 4 inaitwa, size yake ni nchi 4, ambapo unaweza ukakata mkanda wa nchi, unaitwa mkanda. Unakata 4 kwa 8. Unaona? Unakata 4 kwa 6. Leo na matumizi yake vile vile. Huu una matumizi yake na huu matumizi yake. Mwenye matumizi ya hii akija akikuta hii achukui.
Kwa hiyo asilimia kubwa mali zako hapo, asilimia kubwa anasema kwamba
Zote imekidhi viwango. Lakini jana tumeambiwa kwamba hatutakii tukate, na wakija tumekata hivyo wanachukua. Ndio changamoto za serikali, watuambie ipi ambayo tukiwi tukifanye. Huyu anatengeneza kiwandani, anaita katoni. Unaona bana? Ishatengenezwa tayari, sisi kazi yetu ni kununua katoni tunauza. Huyu naye anatengeneza kutoka kiwandani. Huu mfuko unatengenezwa, unazalishwa kutoka kiwandani, tunaitoa katoni. Lakini huu mfuko ndani ni mweupe, hauna nembo aina yoyote. Ila mwenyewe anasema kwamba ni halali kwa sababu ana jina lake juu. Mwingine nini tupate na sisi kufahamu kwamba tufanye kipi kinachostahili. Lakini ukisema tu kwamba kwa sababu hata vile vibali wanapowapa wazalishaji, wanawapa wao kama wao, sisi hatushirikishi. Mzalishaji anapokuja kwetu sisi anasema kwamba nimeruhusiwa kutengeneza hii na hii iko sokoni, madam nimeprinti iko sokoni, na yeye ni mwenye kibali. Alafu kizuri zaidi kwamba wale vibali wanajua vibanda vilipo. Hata kama tukiambia kwamba huyu ni mtu fulani, wanajua anapatikana sehemu gani.
Naitwa Kisa Mwakitalima, ni mfanyabiashara wa Machinga Complex hapa. Mimi ombi langu kubwa serikalini ni kuhusu swala la hivi vifungashio. Vifungashio kuna baadhi ambayo tuliambiwa kama mnazi haitakiwi, lakini kuna vifungashio vingine ambavyo vina nembo kabisa tuliambiwa inatakiwa. Hata wakipita huku watu wa NEMC walikuwa wanatuambia inaruhusiwa, kasoro ambayo haina nini nembo. Lakini sasa hivi ghafla tunaambiwa hivi mifuko ya plastiki haitakiwi, wakati sisi tumechukua mikopo. Hiyo mikopo tutalipa na nini? Tunaomba serikali mtusaidie, mtuache, mtupe siku ili tumalizie biashara zetu, alafu baadaye ndio mje kutuambia kwa sasa mpaka tarehe fulani itakuwa ndio mwisho. Lakini swala sasa hivi ni ghafla, na sisi tuna mikopo, tunaomba mtusaidie.
Unadhani nani mwenye kosa hapa kati ya NEMC na nyinyi?
Wenye makosa ni NEMC, kwa sababu kuna mifuko ambayo walituambia inaruhusiwa yenye nembo na tayari tumeshatengeneza na tumeshavikatakata, umeona, kwa ajili ya wafanyakazi, wafanyabiashara wadogo wadogo. Kama muuza karanga hawezi kununua lola, anategemea kutoka kwetu tununue lola tutengeneze vifungashio. Yeye anunue karanga zake, aje anunue kifungashio kilichokuwa tayari. Yeye kazi yake ni kupaki na kufunga juu.
Jina yangu naitwa Alkado Evarist John, mfanyabiashara wa vifungashio soko la Machinga. Sisi kama wafanyabiashara, kwanza kabisa tunakubaliana na tamko la serikali, kwa sababu jana tulipewa, tunaweza tukasema kama ni semina. Baada ya kupewa semina ile jana na watu wa NEMC pamoja na TBS, lakini ni semina ambayo iliitishwa na meneja wa Machinga, wa soko la Machinga. Maana kama meneja asingeitisha kile kikao, sisi tungekuwa mpaka leo hatujui kanuni wala sheria za mazingira zinaelezaje kuhusu vifungashio na mifuko ya plastiki. Kwa hivyo tunachokiona kwamba tamko lililotolewa na mkuu wa mkoa la Jumatatu kusalimisha au vifungashio viondolewe masokoni kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira, sisi tunahisi kama tunaadhibiwa kwa sheria ambayo hatukuwahi kupewa elimu. Yaani hatukuwahi kupewa elimu ya mazingira kwenye eneo la vifungashio au mifuko ya plastiki. Na inaonesha kwenye eneo la mifuko ya plastiki kuna maeneo mawili, kuna sheria ambayo imesimama kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa ni sheria kwanza ya kuiondoa lambo. Walivyoileta ile sheria ya kuiondoa lambo, wote tukatii, na lambo kama mnavyoona haipo. Lakini kwenye hiki kipengele cha pili inaonesha kwamba plastiki haiwezi kuondoka yote, lazima itabaki kwa sababu kuna bidhaa lazima ziwepo kwenye hivyo vifungashio. Sasa kwenye hivi vipengele, kwenye hii mifuko ambayo inabaki hapa, hatukupewa elimu ni namna gani Tunaweza tukafanya ili kusudi sheria isitukute na hatia. Hapo hatukupewa hiyo elimu. Badala yake tulikuwa tunategemea watu wa NEMC tukiamini wao wana ujuzi na hizo sheria, waje watufahamishe sisi kwamba kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi. Tukiwa Kariakoo, NEMC walishawahi kuja mara mbili, na tukiwa hapa walishawahi kuja mara mbili. Lakini walipokuwa wanakuja, walichokuwa wanakitafuta wao sio bidhaa hizi zilizokuwepo hapa dukani. Walikuwa wanatafuta mifuko ambayo ina alama ya mnazi ambayo inatengenezwa China na nje ya Tanzania, wakituambia kwamba hii haitakiwi kwenye nchi yetu, na hiyo sisi tumetii. Lakini hii walipoiona wakasema hii ni sawasawa. Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa mnunue mifuko ambayo itakuwa ina nembo au imegongwa muhuri wa TBS. Mtakapoona hivyo, manake huo ni mfuko halali kwa matumizi. Kwa hivyo na sisi tukawa tunaamini kwamba wanachotuambia watu wa mazingira ni sahihi, na tukafanya kile ambacho tumeelekezwa. Kama unavyoona hapa madukani kote kumejaa mifuko yenye nembo. Hata ukitembea baadhi ya maduka utakutana na mifuko ambayo inafanana na hii hapa, kwa kufata agizo la NEMC au maelekezo ya NEMC. Lakini wiki iliyopita tumesikia taarifa ya mkuu wa mkoa sasa kwamba mifuko ya plastiki ndani ya mkoa wa Dar es Salaam haitakiwi, na akiainisha, akiishika hii na baadhi ya mifuko ambayo tunayo ikionekana kwamba hiyo haitakiwi, lakini ni mifuko hiyo hiyo ambayo NEMC wametuambia kwamba hii ndio inayotakiwa kwa sababu imegongwa mihuri ya viwanda kule mahala ambako inatoka. Sasa hii taarifa tumeona sisi tunayumbishwa, hatujui kwamba tufate nini. Mwanzoni tumefuata tamko la NEMC au maelekezo ya NEMC, na sasa tunatakiwa tufate maelekezo ya mkuu wa mkoa ambayo sasa yatatupelekea kwenye umasikini wa kutosha, kwa kuwa hizi bidhaa zote unazoziona au wafanyabiashara wa mifuko wengi sana wameenda kwenye mikopo, wamechukua mikopo aidha kwenye mabenki au kwenye taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo. Kwa hivyo kwa kitendo cha kutaifisha hii mifuko Jumatatu, maana yake kwamba wameweka mazingira magumu kwa Mtanzania kama mimi ambaye nategemea kuishi, kuendesha maisha yangu ya chini sana kwa kutegemea vifungashio. Kumbuka sheria imetungwa 2004. Vifungashio sisi tunafanya biashara toka miaka 94 kuendelea huko chini. Kwa hiyo sheria inatungwa, imekuta sisi tayari tuko kwenye vifungashio. Lakini ilipotungwa sheria hatukupewa elimu sasa ile sheria iliyotungwa kwamba pamoja kwamba tunaendesha biashara zetu za vifungashio, lakini kuna sheria inayotaka 1, 2, 3. Kwa hiyo inawezekana sheria ile imepelekwa kwa watu wa viwanda, lakini sisi ambao ndio wahanga wa hili tukio hatukupewa hiyo sheria inazungumza nini. Kwa hiyo tunaona juu ya jambo hili kama kidogo kuna eneo hatujatendewa haki sisi wafanyabiashara wa huku chini, tunaadhibiwa katika eneo ambalo hatukuwa na ujuzi wa kisheria katika mambo ya mazingira. Kwa hiyo tunaiomba serikali, tunamuomba na mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunampenda na tunamheshimu. Kwenye hili tunaomba atuongezee muda atakaoona unafaa kulingana na kama unavyoona hili duka lilivyojaa na maduka mengine yamejaa kama hivi, lakini kwa kusema Jumatatu tuitekeleze hiyo sheria atatuletea matatizo makubwa sana. Hatuko tayari kabisa kugombana na serikali yetu, tunaipenda na tunaamini ni sikivu. Kwa pointi hiyo iliyozungumzwa Jumatatu, kwa kweli mkuu wa mkoa tunaomba, tunajua ana mamlaka, ana nguvu na ana uwezo, atuongezee muda utakao tuwezesha sisi kumaliza hizi bidhaa zetu. Baada ya hapo, hata akija kufanya ukaguzi hataona hilo jambo likiendelea. Kama tulivyotii kwenye rambo ndivyo tutakavyotii hii. Kwa madam kwa sasa hivi tumeshaijua sheria inazungumzaje, ambayo zamani hatukuwa nayo. Jana tulipata hiyo elimu na tuko tayari kuitekeleza hiyo sheria inavyosema, lakini sio kwa Jumatatu. Tutakuwa tumepoteza mitaji mikubwa na maisha yetu yatakuwa yako kwenye hali ya sintofahamu, ikizingatia kwamba serikali inataka vijana wachape kazi, na sisi tuliamua kwamba sehemu ya kuchapa kazi ni eneo hili la vifungashio, kwa sababu ndio kitu tulichokiona tunakiweza. Kwa hiyo wanapotuondoa kwa haraka itakuwa ni shida. Kwa hiyo baada ya hapo tuko tayari sisi kutekeleza maagizo yote tutakayopewa na serikali.
Mimi kwa jina naitwa Masudi Isa Chauka, katibu mkuu wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Kopesha hii mikopo. Sasa kama tumewakopesha na watu wameshanunua mifuko kwenye biashara zao, tukisema tuondoe kwa haraka hii mifuko, hawa watu tutakuwa tumewakwamisha, hawa watu watashindwa kurejesha mabenki, hata kwenye maeneo ya kibiashara watashindwa kutumia. Kwa maana hiyo, mimi kama katibu mkuu wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam, baada ya kuona tatizo hili limekuwa kubwa zaidi, jambo la kwanza naiomba serikali kuu Ambayo inaongozwa na mama Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akishirikiana na makamu wa rais ndugu Philip Mpango. Tunaamini tamko hili hata makamu wa rais naye alitamka, maana siku yetu tulikuwa na mkuu wa mkoa alisema hata makamu wa rais amelibariki. Sasa kama makamu wa rais amelibariki, kuna vijana wengi bado walijiwekeza kwenye hii mifuko. Tunaomba, hatujakataa, tumetii kauli ya serikali, lakini tuwekee muda, ituwekee muda, na vile vile tunaomba watu wa NEMC watembee kwenye masoko kwenda kutoa elimu kwa niaba ya machinga, kwa sababu inaonekana elimu bado ni chache. Leo nimekuja pale kwenye soko, kama hii mifuko inanunuliwa kwa lola, kwa sababu sisi ni wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo. Unaponunua kwa lola na wewe unaikata midogo midogo kama hii ili kumuuzia yule muuza karanga. Lakini juzi walikuja watu wa NEMC wanasema hii mifuko haitakiwi, wakati hii ile lola wanalazimisha wanunue lola, au watu wameenda kununua kwenye lola, lakini wamekata kwa niaba ya kumuinua yule mjasiriamali mwenye msingi wa 20,000, 15,000, 10,000, kwa sababu muuza karanga tunaamini msingi wake 10,000, 15,000, 20,000. Kwa hii na yeye anapata fursa kupitia hii mifuko. Sasa walivyoambiwa na mifuko hii tena haitakiwi, wakati na nembo na kila kitu, kwa maana tunashindwa kuelewa mifuko gani ambayo serikali wanahitaji na mifuko gani ambayo serikali wanahitaji. Kwa maana naomba sana ofisi ya mkuu wa mkoa ifanye uchunguzi au iwatume watu wa NEMC watembee kwenye masoko watoe elimu, mfuko gani unaotakiwa na mfuko gani hautakiwi. Naamini tukilifanya hili ndani ya wiki mbili, huku hata wale walionunua mifuko kidogo nao wanapunguza mifuko yao kidogo, tutawasaidia hawa wajasiriamali ambao leo hii tumewatoa Machinga Complex. Wamefika hapa, wamefika sehemu mpya, wamekuja kuanza biashara mpya. Kwa maana wengi wamepata tabu. Leo wanapokuja kidogo wanaanza kuchechemea, inakuja kutokea matamko kama haya. Tunakubaliana na matamko, lakini tunaomba serikali kuu, tunaomba ofisi ya mkuu wa mkoa, tunamuomba mkuu wa mkoa mwenyewe kwa hili watoto wake sisi wa machinga, akitufanyia kwa wiki moja atatuua. Atume watu watembee kwenye masoko, watu wa NEMC watoe elimu kwa watu kwa machinga. Tukishamaliza hapo ndipo litoke tamko la pamoja. Naamini kila machinga atakuwa ni mwelewa kwa zoezi hili.
Jina naitwa Bakari Saidi Mkupa, ni mwenyekiti wa machinga wilaya Ilala, pia ni mwenyekiti wa machinga soko la Machinga Complex. Kwa sababu wakiwa kama wafanyabiashara ambao tuko nao hapa, moja kwa moja kwa sisi tulipoangalia ni kwamba wao hawana kosa lolote. Sawa, kwa sababu zilikuwa zinakuja bidhaa zina nembo ambayo imeelekeza kutoka kwa TBS au NEMC wenyewe wanasema, lakini ilivyokuja ile katazo, kwa sababu ilitolewa na sample pale, tulikuwa katika kile kikao na mkuu wa mkoa alitoa hii mifuko. Bahati nzuri mimi nilipiga picha pale, nikaja kwenye soko nikaomba hii mifuko iliyokatazwa, kwa sababu iliyokatazwa ni saini hiyo hiyo, lakini ina nembo. Na TBS tulikuwa nao katika kikao anazungumzia yenye nembo. Sasa hii imekatazwa, ina nembo. Sawa, alafu inatakiwa ni fake. Sasa hapa tulikuwa na moja kwa moja hawa wafanyabiashara wangu hawakuwa wajanja wao. Ina maana wao walipata maelekezo na kwa wanunua hizi bidhaa kama sehemu yao kutafutia vipato. Ni kweli mifuko wanayo mingi na tamko lilikuwa limedumu ndani ya siku tano, siku tano au sita. Ina maana mpaka Jumatatu operation iweze kufanyika. Sasa tunachokiomba ni kwamba mkuu wa mkoa katika ile ana uwezo nalo. Ile ana uwezo nalo. Tunamuomba tu baba yetu, mlezi wetu sio machinga, atupatie muda zaidi, kwa sababu wafanya biashara wameelimika kwa elimu walioipata juzi kutoka kwa TBS, NEMC na mazingira, wameelewa vya kutosha.
Jina naitwa Ramadhani Laban Kakandilo, ni katibu wa machinga wilaya Ilala na pia ni mwenyekiti wa wahanga wa Kariakoo Shimoni ambao kwa sasa maskani yao iko Machinga Complex. Linapokuja katazo la namna hii, alafu tayari hawa watu wamefunga ndoa na mataasisi ya benki, hivi kwa tafsiri ya kawaida ni mzigo kiasi gani hawa watu unaoenda kuwafikia? Na mzigo na cheni hii inaonekana si kwa wafanyabiashara tu, kwamba mpaka kwenye mataasisi haya ambayo tumeyaomba watakwenda kuathirika na hili katazo. Sasa kwenye eneo la nini kifanyike, tunaamini serikali yetu ni sikivu na lengo lake si kwa ajili ya kuwaangamiza wananchi wake, ipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wake, isipokuwa tu haya mambo ya makatazo, haya mambo ya mazingira, Watanzania hususan hawa machinga ambao wanafanya biashara zao humu katika maeneo ya masoko, kiukweli hawana elimu ya kutosha. Tunaomba serikali kwenye hili watengeneze utaratibu maalum ambao utakaokuwa unapita kwenye masoko kuweza kuwaelimisha hawa wafanyabiashara.